Kikao cha hoja na Liz Mtuku.
Hapa ndipo. Na kuchukua nafasi hii kukushukuru. How are you? How is everything? How was your day? Umeshinda salama? Kila kitu kiko fiti? Are you ready? Uko tayari? Eh? Niambie niko ready. Anyway, kwa namna hiyo ndio hivyo, tumebisha, tumeingia ndani ya kikao cha hoja, nyumbani mwa hoja zote muhimu katika kaunti zote 47, ukitupata kwa njia iliyo bomba zaidi ndani ya Radio 47 Kenya, pale Facebook, pale X, ukifika pale pia pale Instagram, na pia ukipenda unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii nimesema jinsi ilivyo, lakini ukitaka pia kupiga simu kuwasiliana nasi ni kwa 0793047047 ama kwa 0783047047. Kwa namna hiyo tuzungumze, tujadili, tuangazie maswala yote ambayo yanakuhusu. Jina langu sijabadilisha, ninasema ni Liz Mtuku, the Queen of Politics ukipenda. Na kwa namna hiyo, karibu tuandamane hadi tamati hii leo tukiangazia mengi zaidi kuhusiana na mustakabali wa taifa, wakati ambapo wale ambao wenye kujipanga wanajipanga kwa ajili ya chaguzi ndogo ambazo zipo mbele yetu, tukianzia pale Mbeere, tuende kule Malava, tuingie hata zile zawadi Ugunja. Nimeona ODM pia inajipanga, lakini wakati ambapo wanajipanga, kumbuka pia Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC inasema ipo tayari kuhakikisha kwa vyovyote vile wanahakikisha kwamba kura ambazo zinapigwa Wakenya wana imani na tume hiyo. Na hii leo tukiangazia hayo na mengine mengi, kumbuka pia yapo masuala ya kupambana na ufisadi, jambo ambalo Rais William Ruto anasema katu arudi nyuma. Na hapa empowerment pia inaendelea huku na kule, wakiongozwa na ambaye ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Na hiyo jana alisema kwamba siasa ambazo zinapigwa sio za kuharibu, bali tunahitaji kupiga siasa ambazo ni za kujenga taifa hili la Kenya. Lakini je, wakati ambapo haya maswala yote yanaendelea, kumbuka ni miaka 3 tangu Rais William Ruto alipoingia katika uongozi, alipochukua usukani na kusema kwamba "I, William Samoei Ruto, I swear before men and God kwamba hili na hili ni and so help me God", atalinda katiba ya Kenya kwa miaka hiyo 5 kabla ya kuingia katika uchaguzi mwingine. Na hii leo katika maswala ya hali halisi nchini, ningependa kuuliza swali ambalo ni muhimu, na swali ni je, miaka 3 ya Rais William Ruto katika mamlaka na pia katika utawala wa Kenya Kwanza, unaamini tumepiga hatua kuelekea njia iliyo sawa? Unaamini kwamba tunaelekea mwelekeo ulio bora? Ni maswali ambayo ningependa kusikia kwako. Kumbuka Rais William Ruto wakati akija mamlakani, let's give credit where is due, mahali ambapo inastahili. Kuna baadhi ya mambo ambayo alijivunia kwamba atabadilisha bei ya unga, na Mungu akajalia tukawa na climate nzuri zaidi na mvua ambayo tumepata mazao. Akisema kwamba maswala ya uchumi nitahakikisha kwamba tunatoka kule chini mpaka tufike mahali ambako kunahitajika. Swala ambalo alisema nikiweka Biblia chini pia maswala ya ufisadi nitapambana nayo. Haya yote tutaangazia ndani ya awamu hii ya kikao cha hoja. Karibu popote pale ulipo, keti kitako, lakini ukiketi kitako hakikisha kwamba pia unazungumza nasi kwa 22047 na pia mitandao ya kijamii tuachie rafa pale, nami nitasoma. Kumbuka swali letu siku hii ya leo ni kuhusiana na iwapo miaka 3 ya Rais William Ruto tunaelekea kwa njia iliyo bora. Ni swali letu siku hii ya leo, na hii leo nazungumza na viongozi mbalimbali akiwemo anastahili kuwa hapa katika dakika kidogo zijazo, maanake aliniambia wana mkutano ambao wanahitaji kupanga mambo mawili matatu kuhusiana na uongozi, ambaye ni mbunge wa Marakwet West, anafahamika Marakwet, anafahamika kama Tim Kipchumba, na pia yupo Brian Nabiso ambaye ni kiongozi wa vijana na mchanganuzi wa masuala ya siasa. Kennedy Odiek anafahamika katika masuala ya PPA, ndiye mwenyekiti. Wote kwa pamoja tukizungumzia hayo yote kwa pamoja, Na alistahili kuwa hapa Charles Omanga, lakini akaniambia homa kidogo imemkaba na ndio maana Brian akaingia katika nafasi hiyo. Nitaanza kwa kuuliza Brian, karibu sana studioni.
Asante.
Miaka hiyo yake Rais William Ruto mitatu, kuna mambo zaidi aliyoahidi, lakini pia kuna changamoto ambazo alikumbana nazo.
La.
How do you rate the 3 years of President William Ruto?
Asante sana Liz na wasikilizaji wa kipindi chetu cha Kikao cha Hoja na Radio 47.
Yes.
Kwa sasa hivi tumekuwa na rais miaka 3 iliyopita akiwa katika usukani wa uongozi wa taifa hili.
Yes.
Na kwa kweli kulingana na hisia za Wakenya, kwa sababu ni maswala ya uongozi yote huendana na vile Wakenya kulingana na vile Wakenya wanajihisi na vile sisi Wakenya tunaona. Na katika hali ya kumpatia rate ama kumrate rais, tutaangalia manifesto ambayo alitupea sisi kama Wakenya na yale ambayo ameweza kutimiza.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Lakini kuna yale ambayo amejaribu sana na kuna yale ambayo kidogo anastahili kuendelea kuyashughulikia.
Yes. Mm-hmm.
Kwa sababu tukiangalia suala la uchumi, kwa sababu Mkenya yeyote yule, kitu ambacho kinaonekana kuwa cha muhimu kwa Mkenya ni hali ya uchumi na yeye kuwa na hela mfukoni.
Yes. Mm-hmm.
Lakini kwa sasa ukiangalia vilio, hali ya uchumi kidogo haijaweza kutekelezwa kwa njia ambayo kila Mkenya anaweza kuwa na matumaini. Haswa tukiangalia ile manifesto ya Kenya Kwanza, ilikuwa ni kuboresha uchumi wa taifa, kuweza kuhakikisha kwamba Mkenya yuko na hela mfukoni, na imekuwa kinyume, tukiangalia ni kinyume sana na yale ambayo tuliweza kuahidiwa. Lakini tukiangalia haswa mimi kama kijana katika taifa hili, ningependa kumpatia rais pongezi kwa swala ambalo amechukuliwa, haswa lile swala la michezo. Sisi tunaona kwamba hapo ameweza kutilia mkazo. Lakini maswala ya muhimu sana kama maswala ya elimu, tunaona kidogo kumekuwa na changamoto, especially ile ambayo tutasema ile funding model ya vyuo vikuu kidogo tunaona haijaweza kufanywa kwa njia ambayo inaridhishwa na kuweza kuondokea ule mfumo wa awali hadi huu wa sasa ambao kidogo haujaweza kuweza kuridhisha.
Mm-hmm.
Tunaona kwamba serikali ama rais anafaa kutilia mkazo. Tukiangalia suala la elimu, suala la afya, tunaangalia ule mfumo wa afya wa SHA ambapo kidogo tunaona unazuazua, haujakuwa steady sana kusaidia Mkenya wa kawaida.
Ehe, ehe. Mm-hmm.
Ndio hatusemi ya kwamba ni mbaya, kuna ule ambao umeanza kufanya kazi. Na shida, changamoto tunaweza kubaliana kwamba kuhamishwa kutoka ule mfumo wa NHIF kuelekea SHA kidogo uliweza kuharakishwa. Tunaweza sema kidogo umeanza kuchukua mwendo, lakini haujaridhisha vile. So kwangu vile ninaona kwamba rais mimi naweza kumwambia yuko pale katika average.
Mm-hmm.
Yes.
Umesema yupo katika average, lakini tukiangazia swala ambalo Rais William Ruto alikuja kwenye mamlaka, Wakenya wengi wakiwa na matumaini kwake, ni kuwainua wale walio chini kupanda juu, na zaidi masuala ambayo yanahusu day to day life na ambayo ni masuala ya uchumi, ni kitu ambacho alipigia debe zaidi.
Yes.
Miaka 3 baadaye amelipata swala hili kikamilifu?
Mimi nitasema la sivyo, swala lenyewe halijaweza kushughulikiwa kikamilifu. Kwa sababu ulivyoeleza ni kwamba serikali hii haswa msingi mkubwa zaidi katika kampeni zao ilikuwa ni kushughulikia wale watu wa chini, wale watu ambao hawajiwezi, wale mama mboga, wale wasukuma mkokoteni, wale wana bodaboda.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Lakini swala lenyewe halijashughulikiwa kwa sababu tukiangalia hali ambayo tuliambiwa zile table banking, tuliambiwa zile kuwafanya waweze kupata mikopo hela, kidogo haijashughulikiwa. Kwa sababu ukiangalia wale miaka 3 sasa hivi, ukifanya survey yako utafute wale bodaboda, wale mama mboga, wale wasukuma mkokoteni, maisha yao imebadilika kivipi? Mimi kivyangu nitasema kwamba huenda hata changamoto zimekuwa nyingi mno, kwa sababu ukiangalia wale watu wa chini, Tegemeo lao ni kwa wale watu ambao tutasema kidogo wako na uwezo kuwafanyia kazi ama kuwauzia. Lakini uchumi unapokuwa mgumu mno, na uchumi unapokuwa mgumu ni kwamba Liz, tumeona katika taifa hili tumeweza kuwa na zile tunaita payroll intrusion ama payroll inversion.
Yes.
Unapoingilia payroll ya yule mwananchi, kumaanisha una reduce expenditure ya yule mwananchi, na unapo reduce expenditure ya mwananchi pia purchasing power ita reduce, na purchasing power ya huyu mwananchi iko pale ananunua, ununuzi wake ni kwa yule mtu ambaye wa chini, yule mama mboga. So unapata ambapo uchumi unapoenda kwa njia ambayo hairidhishi, unapata wale watu wa chini ambao ndio walipeana foundation kubwa katika serikali hii kuundwa, iliweza kuadhirika, kwa sababu bado tukiangalia wale watu ndio wanategemea SHA, wale watu wa chini sana, na kama ile SHA haifanyi kazi vyema jinsi inavyohitajika, unapata hali inakuwa ngumu. Bei ya mafuta inapopanda, yule bodaboda atapata shida kuendesha bodaboda zake. So mimi ningesema kwamba maisha ya yule mtu wa kawaida hayajabadilika jinsi walidhamiria kwamba serikali hii iliyokuja kwa msingi ya kubadilisha maisha ya watu wa chini ingehitajika kufanya.
Lakini kuna mambo kama vile bei ya unga. Mungu alihurumia serikali hii kupitia mvua na pia kusambaza kwa mbolea. Wengi wanasema hii ndio jambo kubwa alilofanya, haswa kwa wale ambao ni wakulima, na pia kuhakikisha kwamba tunaanza kuwafikia viwango vya chakula ambacho kinahitajika katika taifa hili.
Kwa kweli ni kwamba tunapozungumzia serikali hii, ndivyo kuna yale mambo ambayo wamejaribu, na jambo moja ambalo wamejaribu, na mimi nazungumza kama mmoja wa wale wakulima kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, ni kwamba ile project ambayo rais kupitia kwa serikali hii aliweza kuileta ya kusubsidize yale vile vifaa ambavyo vina mbolea ya vifaa vya shambani pale, aliweza kusaidia sana, kwa sababu tunaona iliweza kushukisha ile kushukisha zile costs za production, na unapata kwamba pengine chakula kimeweza kutolewa kwa wingi.
Mbolea bei nafuu. Yes.
Lakini pia tuweze kushukuru kwa sababu ya kuwepo kwa tunaita climate change, kwa sababu tumeangalia zile miaka 2 zilizopita tuliweza kuathirika kama taifa kupitia ile janga la nzige, kuweko kwa muda mrefu wa kiangazi. So ni serikali ambayo iliweza kubahatika kwamba tumekuwa na mvua na vile vile imeweza kusaidia, imejituma, yes, kupunguza.
Imejituma wakati ambapo kumekuwa na mvua. Namna hapa ndipo nyumbani. Ukiwa Kenya, ukiwa Afrika Mashariki, ukiwa Afrika na ukiwa katika ulimwengu mzima, unatupata kwa njia iliyo bora zaidi, njia ambayo ni shwari. Yaani ukiwa Marekani pia unaketi pale kitako unatusikiza kupitia kwa mitandao yetu ama mitandao ya kijamii ukiwa hapa nchini. Yaani siamini kwamba kuna eneo hata moja ambako hatusikiki, na hilo ndilo jambo ambalo Radio 47 inajivunia kwa wingi. Nafungua arafa za kwako kuhusiana na swali ambalo nimeuliza wakati huu, ambalo ni iwapo mambo yatakuwa tofauti ama yamekuwa tofauti kwa wakati huo. Kwa hayo na wengine wengi tutakuwa tukisema na baadhi ya watu pia kwa 22047 na pia simu, mitambo yetu tumefungulia my friend, kuhakikisha kwamba tunazungumza. Kuna huyu ananiambia, Liz, good evening Mutuku, nipo ndani kikao cha hoja, lakini mimi naona hivi bado mambo hayajabadilika kikamilifu. Ninawaambia kuna miaka miwili. Augustine kutoka Shikimu. Kuna huyu anasema Tana Delta tupo shwari, na pia anategemea zaidi kuhusiana na maswala hayo. Lakini nikisonga huku mbele, niruhusu niangalie huku kwenye Facebook, mnasema namna gani? Mnafuatilia haya mambo mkiwa mnasema namna gani? Lakini acha nipokee simu mbili. Radio 47, hello.
Halo Radio 47.
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
Omochokoro Nyasinga,
Yes.
nikiwa Motonyo ni Masimba, kaunti ya Kisii, na wapata loud and clear kwa pamoja. Alafu ni kitu yenye nasema, yani ni vile hatuna kazi tu hii Kenya.
Hamna kazi, lakini mambo unaona yako sawa.
Mambo hayako sawa sana, tuseme kama hospitali
Mhm.
saa haifanyi vizuri,
Oh, SHA ndio shida kubwa.
saa ndio shida.
Mhm.
Na vile rais alisema eti ataita MCA wa hapa Kisii waende State House.
Mhm. Alisema atawaita muende State House.
Yeye alisema atawaita waende State House.
Mm.
Mbona akuja hapa Kisii atuelezee maendeleo?
Oh. We.
Kwani huko State House ndio Kisii?
Ehe.
Mimi naambia rais akuja hapa Kisii
Mm.
around barabara zenye zilikuwa hapa
Ehe.
zenye aliachia njiani na kansa hii yenye iko hapa Kisii town.
Eh.
Pamoja tuko pamoja.
Hayo ndio mambo wewe unataka.
Nataka mambo ya saa
Ehe.
na yale maendeleo yenye alikuwa anasema eti ataendelea hapa Kisii.
Alright. Amekusikia, manake najua kuna baadhi ya watu ambao wanasikizana na rais, wapo karibu wanasikiza, ama rais mwenyewe. You never know who is listening. Asante sana kwa simu yako. Wacha nisikie na mwingine. Lakini Filikita Jilo ameniambia, wewe Liz, umesoma sijui kutoka wapi. Hebu nikwambie baadhi ya yale ambayo ameniambia ni kama haya. Hatua ya serikali kuwafidia waathiriwa wa maandamano yakashifiwa na viongozi mbalimbali. Hayo ni baadhi ya yale ambayo yanatarajiwa, na polisi yapata taarifa muhimu kuhusu kuuliwa kwa wakili Chalo. Hayo ndiyo Filikita Jilo atakujuza. Samahani kwa yale ambayo nilikuwa nimesoma awali, lakini tukisonga katika simu hizi nisikie kwa wengine wawili. Radio 47, hello.
Hello.
Yes.
Niaje mrembo?
Poa sana, mimi naitwa Liz Mutuku.
Ni Liz Mutuku.
Yes.
Mimi ni Jose kutoka Narok mahali naitwa Wasongiro.
Karibu sana.
Ehe.
Niambie unasema nini kuhusiana na mjadala wa siku ya leo?
Mimi nasema mjadala ya sahi ya Ruto.
Hey.
Sahi sisi wa vijana tunaangamia sana.
Umesema mnaangamia nyinyi.
Sana kwa sababu alisema atatusaidia sisi wa vijana tuendelee
Hey.
na tuendelee bado tu tuko hata ile serikali ya Uhuru.
Alright.
Yeah.
Naamini wanasikia wenye kusikia. Radio 47, hello. Radio 47, hello. Radio 47, hello.
Hello Radio 47.
Nazungumza na nani kutoka wapi? Are you there?
Isaya Juma Eldoret kutoka Kipkorogot.
Karibu sana Isaiah Juma.
Yes, mimi ningependa kusema hivi.
Yes.
Kusema ukweli, ndani ya miaka 3 tangu serikali ichukue hatamu, kuna baadhi ya mambo bado haijatimia vizuri.
Yes.
Unaona sasa kama hii mambo ya Hustler Fund. Mimi sasa kwa mfano.
Unakatika katika baba. Are you okay? Wa. Jaribu upande juu ya mti angalau tusikizane kama network haikupati vizuri ama usonge songe. Radio 47, hello.
Radio 47.
Nazungumza na nani kutoka wapi kwa dakika moja?
Ni kama kan Simonyo Kikabdalani ni mwanasenali mwenyewe. Mimi nasema hivi, unaona?
Yes.
Ruto anachezea sisi kama wana Kenya akili, unaona?
Ati?
Ruto haiko serious na nchi, unaona? Sababu hakuna kitu anasema na anatimiza, unaona? Unakumbuka kabisa rais akitaka kitu alisema nini? Aliambia vijana nini, unaona?
Mm.
Alisema atajenga vijana, atapatia vijana kwa kila chama, atawekea vijana pesa. Unaona?
Ehe.
Alisema atapata mama mboga, atawekea mama mboga kitu kwa akaunti yake, unaona? Mtu wa pikipiki atamweka juu.
Mm.
Sasa wewe angalia sasa hivi vile tunanyanyazika. Sasa hivi sukari imepanda. Wewe sukari sasa unanunua pesa ngapi dadangu?
Uzuri ni kwamba serikali inasikia.
Unaona?
Serikali is listening.
Sasa sukari ni pesa ngapi? Wewe kukumbuka wakati tumekuwa bado tuko young. Hiyo miaka zimepita, hata sasa hata sasa Kibaki afufuke kutoka kwa kaburi sasa afufuke Kenya hapa.
Oh.
Hata aliacha kama sukari yenyewe, sukari ni kilo moja.
Ni 90 bob. Sasa sukari tunaenda 200 kilo moja.
Mm.
Unafikiria sasa tunaangamia, hii serikali yetu hii ni tunaangamia.
All right.
Tena mimi saa hii ni mambo ya sahii na siasa hata niache, ni Mungu tu pekee yake atanipigania, lakini mambo ya siasa ai, acha tuachie Mungu.
Mm. Mungu akupiganie, Mungu akupiganie kabisa.
Asante sana.
Asante sana. Nachukua nafasi hii ya mapumziko ya dakika 2 tu tuingie katika masuala ya habari. Kumbuka kwamba maoni yako yanakubalika kwa 22047, mitandao ya kijamii at Radio 47 Kenya pale Facebook, kurasa wetu wa X. Acha arafa zako pale pale pale, nikirejea nitahakikisha kwamba tunazungumza na ninasoma, lakini usicheze mbali. Mbieni niko tumbeni niko ndani na bro Julius nini Mumia Shikuku. Wacha bwana, tunauliza maswali na wewe unaanza kuniambia nisalimie familia yako. Are you even serious? Niko ndani.
Penye Muluya hapakosi redio. Penye redio hapakosi salamu.
Salamu.
Waluya wameamua kuwakilisha na salamu, and that is very okay, manake hapa ndipo nyumbani. Anyway, karibu sana Kennedy Ondieki. Pia nilikuwa nimeuliza hayo maswali kuhusiana na Brian, alikuwa amejibu kuhusiana na miaka 3 ya Rais William Ruto, na la mno akisema kwamba kuna yale ambayo wamepata, lakini kuna mengi ambayo pia hawajaafikia vile viwango ambavyo vinahitajika.
Shukran.
Kulingana na wewe, Rais William Ruto akija mamlakani, kuna ahadi ambazo alitoa nyingi zaidi. Miaka 3 baadaye, na tukiwa tumesalia na miaka 2, unaweza kurate kwa namna gani?
Kwanza kabisa pole kwa kuchelewa. Nilikuwa na shamra shamra chache za kifamilia ambazo nilikuwa nazishughulikia ambazo labda zimenichelewesha kidogo
Wacha tu mimi nicheke tu. Wacha nicheke.
pamoja na traffic ya Nairobi. Lakini kwanza ninapotaka kuangazia miaka 3 ya Rais William Ruto ni kwamba kivyangu nitaangalia kwa vipenge viwili. Kwanza, kipenge cha kwanza, maeneo yetu ya Nyanza, kwa sababu kwanza ni kabla kuwa Mkenya, mimi huwa ni Mjaluo. Kwa upande wa Waluo, naweza kusema kwamba William Ruto amejaribu, hasa gatuzi la Homa Bay ambalo kwalo ninataka kuwa gavana mwaka 2027. Ameweza kufanya mambo mengi. Ametufanyia stadium, ametufanyia paya, ametufanyia vitu vingi ambavyo kwavo gavana wetu amekuwa akitangaza kwamba maendeleo yapo, ingawa yake hayapo, ingawa ya William Ruto ndio yapo. Kwa hivyo miaka ya 3 ya William Ruto naweza kusema ameweza kufanya mengi kama rais wa Kenya. Na pia siwezi kusahau kumshukuru kwa kuwaweka ndugu zetu ambao labda hawajakuwa Attorney General wa Kenya. Tuko na bibie Oduor ambaye ni bibi yetu tena msichana wetu. Pia tuko na John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha.
Umeamua wewe kuja ku preach about Luo Nyanza.
Kwanza unajua mimi kwanza ni Mluo kabla sijawa Mkenya. Kwa hivyo lazima nimshukuru kwa sababu tangu marais wanne waliopita hatujawahi kuwa na waziri wa fedha, hatujawahi kuwa na waziri yule ambaye anasimamia masuala ya sheria, ambaye ni mkuu wa sheria, hatujawahi kuwa naye. Kwa hivyo lazima nimshukuru kama rais wa Kenya. Japo kuna mengi ambayo lazima tuangazie, kama mimi wakili ambaye anashughulikia masuala ya sheria, lazima tuweze kuona vile ambavyo ameangazia haki za kibinadamu. Ukiangalia Kenya tumekuwa na mambo mengi yanayohusiana na ukosefu wa kulinda haki za kibinadamu. Unapata kwamba kuna wale ambao wamekamatwa kinyume na kifungu cha 50 ya katiba ambayo inahitaji kwamba kama kuna mtu amekamatwa anafaa kwanza aonyeshwe ama ambiwe kwamba ako na hatia gani. Na pia kifungu cha 26 na 4 inahitaji kwamba kuna wale ambao wakikamatwa lazima wafikishwe kotini. Unapata kwamba kuna wengi ambao wameweza kukamatwa nchini na kufungiwa bila kupelekwa kotini. Kwa hivyo mimi naweza kusema katika uongozi wa miaka 3 ya Rais William Ruto, mimi siwezi kumpinga. Amejaribu kama mwanamume, ingawa bado kuna kulimatia hapa na pale ambapo hatuwezi kupinga, kwa sababu ukipata waraka ama ukipata ukurasa mpya ni wewe unajua unaandika Unaandika nini humo ndani. Kwa hivyo William Ruto amejaribu, lakini kuna matatizo ambayo yameweza kuibuka kama vile mfumo wa SHA ambao haujaweza kufanya kazi vilivyo, kwa sababu unapata kwamba mtu anaweza fika hospitalini apate ako na bili ya kama 50,000, lakini SHA inalipa 6,000. Basi unapata kwamba kiwango kikubwa SHA bado haijafanya kazi. Na pia kuna kiwango kikubwa cha ufisadi nchini. Kiwango ambacho kwacho siwezi kusema kwamba amejaribu kadri ya uwezo wake, kwa sababu bado hajafaulu kwa kiwango chochote kupambana na ufisadi. Mimi nilipokuwa hapa mara ya mwisho nilikuambia Biliz kwamba hatufai kusema tunapambana na ufisadi ama tunapigana na ufisadi, kwa sababu vipengee tofauti vya serikali ndivyo vile vinavyoendeleza ufisadi. Kwa hivyo rais anafaa akomeshe ufisadi katika serikali yake. Na zaidi ya serikali ya kitaifa, kuna pia ufisadi ambao umezagaa katika mataifa, katika serikali zile 47 za ugatuzi. Kwa hivyo ni vizuri kwamba tunapoendelea katika taifa, tunafaa tunapotazama taifa la Kenya miaka mitatu ya Rais William Ruto, tujue kwamba rais ndiye anasimamia masuala muhimu katika ugavi wa rasilimali za kitaifa, na pia kuendeleza rasilimali hizo, na pia kuhakikisha kwamba rasilimali hizo zimefikia mwananchi. Mimi ninavyozungumza sasa sijafurahia kiwango kile cha afya, maji safi na hata nyumba. Wanapozungumzia nyumba ya bei rahisi, wanafaa waseme ni nyumba za bei rahisi ukilinganisha na bei gani, kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza kumudu ama wanaweza kupata nyumba bila hata kutumia milioni 3 hizo ambazo wanataka.
Okay.
Kwa hivyo wanafaa wajue kwamba kama ni nyumba za gharama ya chini za gharama gapi, na pia kama ni afya ni afya gani, na kama ni SHA inafanya kazi kwa kiwango kipi, na kuna wale ambao wanaweza kukosa kulipa bili hospitalini alafu wanafungiwa kwa sababu hawakuwa wamejisajili kwa SHA, na wote ni Wakenya.
Alright.
Je, wanaafikiwa vipi kwa mujibu wa afya kwa wote kwa mujibu wa katiba kifungu cha 43?
Okay.
Naam.
Anasema maswala ambayo yamekuwa na shida kwa Rais William Ruto ama changamoto ya kutekeleza ni pamoja na afya, na ni jambo ambalo aliahidi kwamba yangebadilika. Miaka mitatu baadaye mengi hayajabadilika, licha ya kuwa nia ya kubadilisha haswa katika swala hilo la mfumo wa afya. Na Wakenya wengi ambao wamepiga simu pia wameangazia swala la capitation, na katika taarifa zetu bado kufikia sasa katika swala hilo la elimu na haswa mgao wa fedha za masomo bila malipo, ndio hizo hazijafikia wananchi. Na hii model ambayo wengi ambao wanapiga simu wanasema hapa kidogo hatujaona hatua zozote, tuliharakisha ama Rais William Ruto aliweka watu ambao hawana nia ya kusaidia nyanja hizo mbili.
Eliz, mwanzo tukiangalia taifa mahali ambapo tumetoka, tunajua kwa mwaka mmoja ambapo kila kitu kilisimama, na ni wakati ambapo tulipomaliza janga lile la corona, tulipomaliza lile janga la nzige, tunakumbuka ni mambo ambayo yaliweza kuathiri uchumi kwa kiwango kikubwa, na ni wakati ambapo haya majanga yalipokuwa yakikamilika, serikali hii ikaingia katika mamlaka. So unaona kwamba taifa lilikuwa katika kile kitu ambacho tunaweza sema ni economic shock, na rais alipoingia yeye alichukulia, wale mtaani watasema nalo nalo, so aliweza kuchukulia pale na ile high gear. So ni kitu ambapo mimi ningependa kusema kwamba baadhi ya miradi ni miradi ambazo kila mmoja tuliweza kuzipea support, na ni reason, sababu moja ambayo ilifanya pengine tukachagua serikali hii ni kwamba zile miradi ambazo aliweza kutupatia kama zile za housing, kama ile model ya funding tuliambiwa zile bursaries, ile mfumo wa afya tuliweza kuelekezwa vizuri wakati wa campaign, na ndio maana tuliweza kumpigia kura. Lakini shida mimi ninaonelea ni kwamba baadhi ya miradi ziliweza kuharakishwa na ziliweza kufiksiwa.
Ehe.
Ni miradi ambazo zinge take time pengine kuhakikisha kwamba zinapimwa, zinadadisiwa, kuhakikisha kwamba zinaporoliwa kunakuwa na urahisi. Kwa mfano tukiangalia hada pengine huu mradi wa mfumo wa CBC, Maoni ya Wakenya wengi ni kwamba ni mfumo mzuri, lakini uliweza kuharakishwa. Vile vile na huu mradi wa SHA ni mradi mzuri mno, lakini uliweza kuharakishwa, na tunajua unapoharakisha jambo haliwezi kufanikishwa na haliwezi kutekelezwa jinsi inavyotakikana. So hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya pili, Lizi, tunakubaliana kwamba kunao watu ambao wameweza kupatiwa nafasi za kuhakikisha utendakazi wa serikali hii ni watu ambao pengine wako na uzembe ama pengine hawaelewi ni nini ambacho wanafaa kufanya katika serikalini.
Kwa miaka miwili ambayo imesalia, Rais William Ruto ana nafasi ya kubadili baadhi ya mambo ambayo Wakenya wanalilia kama vile maswala ya afya na pia maswala ya education.
Ndio.
Liz, kwanza tafadhali Nabiswa. Kitu ambacho ningependa kuongeza sehemu ambayo Nabiswa alikuwa anazungumzia ni kwamba lazima kwanza tujue Wakenya wana maono gani, kwa sababu najua William Ruto alijua kwamba Wakenya wana haja ya kupata nafasi za kazi, walitaka ajira, hivyo akaangazia wale ambao wako chini, wale ambao wanatimua wako bottom, wale wako chini. Lakini hadi kufikia hapa hatujaona akibuni viwanda vile ambavyo vinaweza kuajiri wale ambao walikuwa katika kiwango cha chini. Hatujaona akitengeneza miundo ile ama mifumo ile ambayo inaweza kuboresha maisha ya yule mama ambaye anauza mboga. Alikuja na kitu ambacho kinaitwa Hustler Fund. Wanafaa waweze kudadisi kwamba je, Hustler Fund hadi kufikia hapa inaweza kuwafikia wengi ama imeweza kuwasaidia wangapi katika kuendeleza biashara zao. Kwa hivyo vile alivyosema Nabiswa ni kwamba kuna mipango ambayo waliweka, lakini mipango hiyo ikaweza kuanza kutekelezwa kwa haraka haraka ile ambayo haikuwaruhusu kuangalia je, kuna ubora ama uhafifu wa mipango hiyo, kwa sababu mimi kama mwalimu ninapoenda kufundisha kwenye chuo, labda kwa wakati huu nafundisha kwenye chuo, labda kwenye vipengee fulani vya lugha, lazima niangazie kwamba je, wale wanafunzi wangu ambao juzi niliwafundisha, nilipokuwa nafundisha sekondari labda ilikuwa tofauti, lakini wakati huu ninapofundisha wale ambao wako kwenye vitivo mbalimbali, lazima niweze kuangazia wale ambao niliwafundisha juzi.
Yes.
Je, waliweza kuafikiana na falsafa zile ambazo niliweza kuwafundisha?
Yes.
Kwa wakati huu wa Kenya waliweza kupitishwa kwenye upigaji kura ambao ulilenga kuwasaidia mahasla na pia kuwasaidia wale ambao walikuwa kwenye viwango vya chini. William Ruto miaka 3 sahihi anafaa atathmini, je, nimeweza kuwafikia wale wangapi ambao walikuwa kwenye kiwango cha chini, na wale ambao hawakuwa na nafasi za kazi, je, nimewapatia kazi ngapi? Na pia wale ambao hawana labda namna ambavyo wanaweza kujiendeleza kimaisha bila kusaidiwa na serikali, je, wameweza kujiendeleza namna gani?
Okay.
Kwa wakati huu naweza kukuambia kwamba serikali ya Kenya Kwanza haijafaulu kwa kiwango chochote kuhakikisha kwamba wale ambao hawana nafasi za kazi wanaajiriwa. Juzi nilikuambia Biliz, tukiwa hapa wiki 2 zilizopita, nilikwambia kwamba vyuo vyetu vya sanaa na vyuo vyetu vya sayansi vinawatoa wanafunzi wengi ambao wanaenda kuhitimu lakini hawana nafasi za kazi. Je, serikali yetu imejipanga namna gani kuhakikisha kwamba wanataka kazi, wanapata kazi? Kwa sababu wacha nikueleze ukweli, wale wanafunzi wetu hawahitaji SHA. Nakwambia Wakenya hawahitaji SHA, wanahitaji nafasi ya kupata kazi ili wajipatie afya. Wanaweza kulipa peke yao, wanaweza kujipatia bima ya maisha ili waweze kujipatia bima ya afya.
Endapo watapata ajira.
Iwapo tunaweza kutengeneza nafasi za ajira ili waweze kupata kuajiriwa katika makampuni, katika maeneo mbalimbali ya uajiri, basi serikali itakuwa imefaulu kuwawezesha wao wenyewe kujipatia mapato. Lakini ukiwanyima nafasi ya kujipatia mapato, alafu Article 43 inahitaji wawe na haki zile za kimsingi za maji safi, afya nzuri, elimu nzuri na kadhalika, hawawezi kupata kwa sababu serikali imefeli kuwapatia nafasi za kujiajiri wenyewe ama kujipatia mapato yale ambayo yanaweza kuwafiki kupata Huduma muhimu bila kuhitaji serikali.
Shikilia Ninajua Brian anangoja kulijibu hilo pia, maanake nilikuwa nimeuliza endapo kuna lolote ambalo linaweza kubadilika ama Rais William Ruto ana nafasi ya kubadilisha hilo kwa miaka miwili ambayo imepita. Lakini Wakenya pia ni muhimu tusikie maoni yao na ujibu pamoja na wao. Kuna huyo anasema Kenya shida yake kubwa sio SHA, sio mfumo mwingine wa elimu, ni corrupt for 3 years but inakaa ni 10 years amefanya.
Ni aje
Alex Kamanda amepita pilot Herodi juu, wacha bwana, wacha hiyo siwezi kusoma. Kuna mahali rais amesaidia vilivyo katika chakula na michezo, lakini mambo ya ajira, elimu, afya, hiyo bado ako chini kabisa. Huyu anafahamika kama Triple D, ninasoma katika ukurasa wetu wa Facebook. Ya amepiga hatua ya kurudi nyuma, alafu kuna usalama zaidi kuliko awali. Pia hongo imekithiri. Huyu anafahamika kama Abogo Felis Fesik. Prezo anasema Prezo abarikiwe sana, amefanya kazi kubwa. Huyo ni Derek Bobby. Hakuna hatua ya Kenya ambayo imepiga, hali imesambarika kabisa. Anasema Elisha Munasia, affordable housing, resumption of roads construction, food security, Galana Kulalu irrigation project, building of stadium, Talanta Hela, Ruto is the best president, I give him 75%.
Pang'ang'a tupu.
Huyo ni Henry Mutegi. Anasema ufisadi ndio wimbo ambao unaimbwa huku Kenya Kwanza. Benson Mutua, hakuna hatua amepiga, zero, labda ubadhirifu wa mali ya umma, ID imepanda bei, bandits bado hawaishi, pesa za SHA, nyumba tunakatwa kulazimisha. Hey, kwani nyinyi hiyo Rais William Ruto kuna wenye wanakubaliana na kuna wenye wanakataa.
Wakenya wamekataa.
Wale wenye kukubaliana wanafurahia zaidi. Kwanza kuna huyu ameniambia Joshua Mwilita anasema rais apewe 50 years bila break.
Wenda wazimu hao.
Kuna huyu anasema kila mtu ako na maoni yangu, mimi is a very big no cause payslip yangu wanatoa hizo pesa zote za affordable house plus yeye pia mimi mwenyewe na struggle na uchumi kujenga nyumba yangu huwa inaniuma sana. Anyway, mwanzo una mwisho, hiyo sio news. Aye, we wacha bwana we. Nitarejea kwa hilo swali.
Rais amefeli.
Ni mko let me say this with all clarity of mind.
Ndio.
Kuna kitu wa mama moja au mawili ambayo amepata, ila kuna yale ambayo yameshindikana. Na hapo ndio tunatafuta kuona is it possible. Labda kwa wenye wanasikiza wanaweza mfikishia ujumbe, you never know, or even him mnajuanga usikiza
Unajua mimi pamoja na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Ndeki tunamtambua, tunajua tumefanya kazi na tunamuelewa sana.
japo mligura.
Tunamuelewa sana. Na sisi tunamjua kwa tuseme is a very shrewd politician. Hatuwezi jua kadi ambayo ako nayo. Huenda kwa miaka ambayo imebaki mbili anaweza kubadilisha nia. Na mimi ninasema leo hii Rais William Ruto ni rais ambaye anaweza amka kesho na aseme mambo ya SHA na nini nimeweza kuiondolea, kwa sababu ya kile kitu ambacho anataka kukipata mwaka wa 2000 na
Umesema iwapo atabadili nia ni kwa kuwa anataka kuwin kwa Kenya.
yes, yale ambayo anafanya, na mwanasiasa yoyote si rais peke yake, kila ambacho anafanya yeye, mind yake iko kwa kile ambacho anataka kupata next. Lakini yale ambayo tunauliza ni kwamba katika taifa hili la Kenya kwa sasa, kile kitu cha muhimu Liz ni kushughulikia hali ya uchumi. Mkenya, kile Mkenya anataka ni hali ya uchumi. Unajua kwa nini Liz, Wakenya wengi hupenda sana wakimsifu Rais hayati Mwai Kibaki? Kwa sababu Mwai Kibaki aliweza kuhakikisha pesa zinabaki kwa mfuko wa Mkenya. Mkenya ambaye alikuwa anatumia pesa zake kulipa school fees, Rais Mwai Kibaki akakuja akasema sasa zile pesa za kulipa school fees wewe kaa nazo mfukoni mwako, wacha mimi na serikali tukushughulikie. Rais Uhuru Kenyatta alipokuja akaona kila familia wanatumia hela kujifungua pale ofisini, akasema sasa nyinyi wenye familia zile hela za kulipia mama pale hospitalini akijifungua baki nazo mfukoni. But kila ambacho kimefanyika wakati huu ni kwamba unatoa zile hela, alafu zile miradi zenyewe ambazo zinafanya sisi kidogo ni miradi ambayo si ile haina payback kwa mwananchi wa kawaida. So mimi kidogo ni kwamba miradi ambayo policies ambazo ziliwekwa zilionekana kuwa mzuri.
Miradi zilionekana kuwa mzuri, lakini shida na swali ni kwamba zile miradi zenyewe ama ile ambayo yanafanyika yanabadilisha hali ya mwananchi namna gani?
Namna gani?
Kwa sababu
Kwa njia gani?
Shikilia hapo nisikie hii simu moja. Radio 47, hello.
Hello, Liz Mutuku.
Ongeza sauti, nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Edwin Opolo kutoka Koteko, Busia County.
Karibu sana.
Liz, mimi ninashukuru sana kwa mjadala, lakini nikichangia mimi siwezi kupea serikali yetu alama yoyote.
Hey. Ala.
Kwa sababu mimi niseme hivyo, tukikuja kwa masuala ya afya kama SHA,
Hey. Hey.
wakati serikali ilikuja ilisema inatoa NHIF ili SHA ikuwa inalipwa shilingi 300.
Ehe.
Lakini sasa kwa saizi unaambiwa SHA inalipwa kwa mwaka, ambapo kuna wanalipa 3,000 kuendelea mpaka hata 7,000.
Ehe.
Sasa kuna ule Mkenya wa kawaida mwenye hana kazi, hana mahali pa kutegemea kupata hizo fedha, atatoa wapi pesa ya kulipa SHA kwa mwaka?
Swali nzuri zaidi.
Inamaanisha akigonjeka yeye hataenda hospitali.
Okay.
Jambo la pili, tukienda kwa masuala ya usalama, waziri wetu wa usalama, wakati wa Kenya wanajaribu kulalamikia kuna utovu wa usalama, yeye hukana kama kwa Nairobi kuna utovu wa usalama, Wakenya wanazidi kuuawa, yeye anasema Nairobi kuna usalama.
Mhm.
Mandera tunaambiwa kuna waasi, anasema Kenya tuko salama. Hiyo ndio serikali mnasema tuipee alama. Jambo la mwisho, university funding model haisaidii wazazi, instead inadhulumu.
Mm.
Capitation hakuna. Leo wafanyikazi wa mauniversity wametoa notisi ya mgomo. Tutaishi kwa nchi ya migomo?
Ehe.
Serikali ya Kenya isikuwa inanyanyasa wananchi.
Mhm.
Alafu kuna hii kitu inaitwa empowering Kenyans.
Yeah.
Jambo la kwanza sio kutoa pesa kupea Wakenya, ni hawa kusaidia hawa Wakenya kupata kazi, wajitafutie pesa.
Mm. Okay.
Lakini hizo pesa yenye wanatoa kupea Wakenya wanatoa wapi? Inatoka kwa mfuko ya nani?
Mhm.
Hata leo hii serikali kuuliza kwenye bajeti yao waelezee hii pesa ya empowerment inatoka wapi?
Mm.
Hiyo ni ufisadi.
Mhm. Maswali mazuri umeibua.
Asante sana, asante.
Alright, Radio 47, hello.
Hello, hello Radio 47.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Hello, ni aje?
Poa sana.
Mwide Adawa Jaso, we come from barracks.
Welcome.
Mimi nauliza waheshimiwa.
Hey.
Adawa mimi nasema kuangalia saa hii serikali vile inaendelea.
Ehe. Ehe.
Hii mambo ya SHA imesumbua watu wengi sana.
Mm.
Ya anasema SHA ni mzuri, lakini sisi tunapoona saa hii SHA ni ngumu.
Mhm.
Ukiangalia wamama wakienda katika hospitali, akienda kliniki, ati anaenda na shilingi 600 kliniki.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwanga hivyo kweli?
Mhm. Maswali mazuri tu.
Sioni hapo kama wanasema SHA ni mzuri.
Alright. Radio 47, hello.
Thank you.
Liz Mutuku,
Yes, nazungumza na nani kutoka wapi?
mi ni Tom Chuma kutoka Kataka.
Karibu sana Tom.
Nimefurahi kuingia hapo.
Yes.
Salimia waheshimiwa kwanza.
Yes.
tumesalimika.
Sasa mimi kibinafsi siwezi appreciate hii serikali yetu
Mm. Mm.
kwa sababu wakati walianza kampeni, wakati wa kampeni
Mm.
walituambia maneno mazuri yenyewe, kama kuuza sera, waliuza sera,
Mm. Mm.
lakini hatujaona mafanikio yoyote.
Mhm.
Sasa kuna mwenye amesema hapo mambo ya housing levy.
Mm.
Mimi kama mimi hainifaidi kwa vyovyote vile,
Na uone manufaa.
sioni.
Ehe.
Sasa vitu ametoa vitu mingi, sasa angeijaribu juu chini, kitu kama hii ya NHIF ingeendelea tu, sioni sasa kuna maana gani walitoa NHIF wakaweka SHA.
Mhm. Maswali mazuri, natumai kwamba watakuwa wakiyasikia na kupata jibu. Asante sana.
Na
Alright, narejea kwako Brian kisha niingie kwake.
Yeah. Unajua Kile ambacho nilikuwa nasema ni kwamba hata tumeweza kusikia wasikilizaji wetu feedback zao, ni kwamba katika taifa wale watu ambao wako na uzito ule wa kuonyesha jinsi serikali inaendeshwa ni wale watu wa chini. Na serikali hii, kusema ukweli, sisi tulijivunia kwamba ni serikali ambayo itashughulikia watu wa chini, na ukuzaji wa uchumi katika kila taifa inategemea wale watu wa chini. Kwa sasa hivi tukiangalia wale wa mama mboga, tukifanya katika masoko zote katika taifa hili, tuweze kupata maono yao ama tuweze kujiangalia tuone ni nani ambaye maisha yake imeweza kubadilika. Wale watu wa bodaboda, wale watu wa mkokoteni. Liz, kusema ukweli ni kwamba kile hakuna zile ambazo zinaendelea ni usemi ama zile vitu ambazo kidogo hazijaweza kubadilisha taifa. Kwa sababu serikali hii kitu ambacho wanajivunia cha kwanza, ukiuliza mtu yoyote katika serikali atakwambia tumeweza kustabilize shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani. Lakini sasa swali ni je, mtajivunia hilo, lakini imetusaidia sisi kivipi kama mwananchi wa kawaida? Kuna hela mfukoni, biashara zinaendelea, na tujue ya kwamba kwa zaidi ya miaka 3 iliyopita kunazo kampuni nyingi ambazo zimeweza kujiondoa katika biashara katika soko la Kenya.
Lakini mnakubali pia Rais William Ruto amekumbana na changamoto za aina yake, yakiwemo maandamano ambayo yalianzia na upande wa opposition, baadaye tukaingia maandamano ya Gen Z, which are so different.
Kuna ndio sasa Liz, tuseme ya kwamba ndio amekumbana na changamoto nyingi, lakini baadhi ya changamoto ni ule mwiba wa kujidunga, kwa sababu yale maandamano ya juzi imekuwa ni against social injustice ambazo zimekuwa zikiendelezwa dhidi ya waandamanaji wale wa kuuawa kiholela. Hilo si changamoto ambayo tunasema amekumbana na, ni changamoto mimi nitasema ni serikali yake mwenyewe imeweza kujitakia. Yale maandamano kubwa zaidi katika taifa la Kenya yamewahi fanyika katika historia ya mwaka uliopita, ulikuwa ni mwiba wa kujidunga. Kwa zaidi ya mwezi mmoja, miezi mbili, Wakenya walikuwa wameweza kuelekeza hisia zao kwamba hawakutaka finance bill ya mwaka uliopita wa 24, lakini iliweza kuangukia sikio ambalo halikusikia, ndiposa maandamano yakazidi kuendelea. So kuna zile changamoto zenyewe Liz, tuseme kiukweli ni kwamba ni mwiba wa kujitakia. Though kuna zile ambazo zimekuwa zile ambazo zinaeleweka kama upandaji wa shilingi dhidi ya dola. It's a global issue ambayo imeaffect uchumi. Lakini pia mimi kile kitu ambacho naweza kumpatia heko ni ile wizara ya michezo pale. Na kama kuna kitu ambacho leo Liz utaniambia kile ambacho rais ameweza ambacho kimeweza kufanyika wakati huu na ikatimizwa 100%, nitasema ni ile wizara ya michezo, kwa sababu tunapeana kongole, tuliweza kuhost CHAN vizuri ikaisha. Hapo tunampea kongole. Na
Dada yangu.
so hapo.
Najua hapo Brian, hapo ndio.
Najua Brian anazungumza vizuri, lakini niruhusu niingie. Hoja zake zinaendelea kuporomoka vizuri. Lakini mimi nitakwambia kwamba alivyosema yeye mwenyewe kwamba mwiba wa kujichoma huambiwi pole. Na pia wale ambao unadhani hawajui wanajua, ndivyo wahenga wakasema. Nilikuambia ajuae haelezwi. William Ruto ni rais ambaye anajifanya kujua. Kwa hivyo ukijaribu kumweleza anajihisi kwamba unaharibu wakati wako. Ndio sababu wakati ule nilikuambia kwamba rais amejilimbikizia washauri wengi ambao hawana shughuli naye, kwa sababu haelezeki, hasikii chochote. Japo ameweza kusema CHAN, mimi Mluo na yeye Mluya, tunajua nguvu zetu ziko kwenye soka. Ameweza kufanya vizuri, lazima tumshukuru kwa sababu Kenya imeweza kufanya vyema. Hata jana tuliweza kuwachapa wengine mabao sijui 4 ama 3-0.
Lakini hatukuqualify hapo kidogo.
Ya, hatujafaulu ku qualify, lakini tuliwalamba watu mabao. Kongole kwa rais. Lakini pia wanaharibu uchumi kwa kufunga Thika Road siku kama tatu.
Nyinyi pia Wakenya hamna siku ambayo hamta complain. Kuna huyu anasema hapana, hapana, hatuwezi kukua.
Lakini kazi yetu ni kulalamika. Kwa hivyo huwezi funga Thika Road alafu utarajie uchumi uendelee.
Hamwezi kusema michezo mizuri kisha wakati huu mwingine hapana, hapana.
Amefunga
Mlikuwa mnataka watu wacheze kichakani.
no, lakini hawezi kufunga Thika Road yote. Hakuna msafara kutoka huko, hapana.
Security is so key.
Hakuna wafungue, wajenge barabara ya kuenda Kasarani, waachane na Thika Road iwe wazi ili Wakenya no wajenge.
Utakubali kwamba Kenya hiyo barabara itajengwa kwa siku ngapi? Manake
Kama ni swala la dharura wafanye liwe swala la dharura.
wache kidogo nisome hii harafa wakati ambapo unaingia.
Lakini nilikuwa nasema hivi.
Hello Radio 47, ni Captain Gong Sungutek alisema SHA kwa kweli inafanya kazi, lakini inafaa ilipiwe monthly, sio mwaka please. Kuna huyu anasema Isaac nikiwa wapi? Kuna mmoja alikuwa amesema kitu nilikuwa nataka kabisa nikisome. Liz, watu wanavumilia kuwa Wakenya lakini hawajivunii kuwa Wakenya. Serikali hata tungelikuwa na uwezo tunge change saa hizi. Unfortunately mpaka 2027 ndio uko na uhuru wa kwenda kujieleza mara tena. Kuna mtu alikuwa amesema Wakenya wajitume, wache kukaa hapo, serikali haitakuletea chakula kutoka nyumbani. Ndio harafa nilikuwa natafuta kwa 22047. Twende kazi Bwana Kennedy.
Biliz, kwanza lazima tukubaliane kwamba Wakenya tulipojipatia katiba mpya tuliingia kwenye mkataba na serikali kwamba tumeacha nguvu zetu sisi za kujitafutia wenyewe ili tuweze kutegemea serikali kutupa usalama, kutupa nafasi za kazi na kutupatia ulinzi na pia afya. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya kipengee cha 43, tunafaa tupate afya nzuri, tunafaa tuwe na maji safi, tunafaa tuwe na usalama, tunafaa tuwe na hata ukija katika kipengee cha 44 tunafaa tuwe na uwezo wa kumiliki mali zetu ili mali zetu zisiweze kuharibika tu kiholela. Kwa hivyo kama Wakenya, kwa mujibu wa katiba kipengee cha kwanza tulijipatia nguvu, na hizo nguvu tukawapatia wale ambao wako kwenye mamlaka ili wahakikishe kwamba tumelindwa, tumepangiwa maendeleo na tumejengwa kivyetu, kitu ambacho tunatiita kwa Kiingereza self preservation. Kwa hivyo unafaa kuhakikisha kwamba tuko na shule nzuri, kama vile nilikuwa nazungumza, badala ya serikali kama Raila na wenzake kupambana na NGCDF, wanafaa wahakikishe kwamba NGCDF imewekwa kwenye katiba ili ikiwa inatekeleza wajibu wake, inatekeleza wajibu wake kikatiba, kwa sababu magavana wamefeli kuendeleza ugatuzi na CDF ndio imebaki kuwasaidia wazazi angalau kuhakikisha watoto wameenda shuleni. Wakati wanaibuka kwamba CDF ni mbaya, ni jambo baya sana. Kwa hivyo miaka mitatu ya Rais William Ruto imekuwa ni miaka yenye matunda, na matunda hayo mengine yamekuwa na uchungu na mengine pia yamekuwa na ladha tamu.
Okay.
Kwa hivyo mimi kivyangu kama mwenyekiti wa chama cha PPA nchini Kenya, ninasisitiza kwamba Rais William Ruto iwapo anataka kuendelea kuongoza Wakenya hadi anapotaka, ni kwamba kwanza asikie malilio ya Wakenya, ajue Wakenya hawana ajira, ajue Wakenya wanataka vyakula, ajue Wakenya wanaumia kwa upande wa karo, awalipi waweke mfumo. Hakuna haja upeane CDF ya serikali kulipa karo ya shule ya serikali. Wapeleke karo moja kwa moja kwa shule ili elimu ya sekondari iwe free. Hakuna haja bado tuendelee kulipa elimu ya sekondari. Hakuna haja. Sioni haja yake elimu ya sekondari iwe free. Alafu huu mfumo wa kuwapatia wanafunzi pesa kwenye chuo kikuu pia wameanguka. Warudi katika mfumo ule ambao wanafunzi wangepewa hela wajikimu kwenye chuo waweze kulipa karo, ama kama hawawezi kuboresha mfumo huu ambao wameuboronga, basi warudi kwa ule mfumo ambao ulikuwa unahakikisha kwamba wanafunzi wanapata hela kulingana na mahitaji.
Warudi ama waboreshe mfumo uliopo.
Mimi nikikwambia, nikiwa hapa niliweza kwenda chuo kikuu cha Egerton nikisoma digrii yangu ya kwanza Kwa sababu nilipata ufadhili wa CDF wa shilingi 20,000 miaka miwili, hiyo ni 40,000. Iwapo singepata, basi sidhani kama hata hiki Kiswahili nakizungumza hapa ningekuwa nacho.
Ungekuwa umeweza kutoboa.
Kwa hivyo naomba tafadhali William Ruto, iwapo unaweza kutusikiza hapa tunapoongea, tafadhali niangalie hii kamera nimwambie William Ruto, tafadhali hakikisha wale wanafunzi wa chuo kikuu wanapata hifadhi ile ambayo wanaweza kuhakikisha wanapata kusoma.
Alright.
Tafadhali hakikisha kwamba basari isiwe ya wabunge, iwe ni hela zile ambazo zinatumwa sekondari ili wanafunzi waweze kupata elimu ya bure kule sekondari. Na SHA tafadhali haifanyi inavyofaa kwa wakati huu. Duale anakuibia na yule daktari ameleta mwenyekiti wa SHA. Tafadhali chapa, toa kichapo waende ili uwe na uongozi ambao unafaa.
Hayo ni maoni yako kwa sasa, hatuna ukweli. Na hauna ukweli wa kusema kwamba fulani anaiba.
Nina ukweli kwa sababu anapora SHA pamoja na huyo Bi Mwangangi.
Wacha bwana, wacha bwana, wacha, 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 wacha. Kuna mambo unaweza kusema baadaye, hiyo mic nimechukua. Lakini hoja katika runinga.
Duale Mwangangi waende.
Nimesema nitakufukuza next, utaingia kwa studio. For now, hold your horses. Say what you can substantiate, sir.
I can.
Vidokezo vya habari za kina.
Upasuaji wa mwili wa wakili Chalo kufanyika kesho. Wakazi wa Turkana walalamikia kukandamizwa kwa kupatiwa mapato duni katika shughuli ya uchimbaji mafuta, na familia kadhaa Homa Bay zaachwa bila makazi kufuatia upepo mkali. Kwa hayo na mengine mengi, mwanahabari wetu Philip Kitajilo atakuwa akikujuza kulikoni.
Vidokezo vya habari za kina. Kikao cha hoja na Liz Mtuku.
Wajua, wakati mwingine mimi huwa nasema mambo huchemka ndani ya kikao cha hoja, lakini yakichemka sana, kamanda aliniambia wewe chukua mic,
Wachana waongee tu.
wachana na hao watu hapo waongee, lakini mic yako kuwa ushachukua kitambo. Anyway, kuna huyu anasema daktari kutoka vipi, nashabikia mgeni ni shabiki mgeni kutoka Garisen, napongeza kipindi, naitwa Salim Dado Omar, lakini huwa kama nikipiga simu hamnipati jamani, endelea kujaribu tu. I'm a civil servant who took loan to buy a land and build a house. Then I'm deducted housing levy, left with nothing. SHA is deducted, time locking from access for medical. How does this really help me? Anasema yeye ni civil servant na ndo hivyo. Jadilini vijana wafanye na Seku kutoka Loitoktok. Okay. Michael Moniche kutoka Mount Elgon anasema chapati bado hatujapata. Huyo alikuwa anangoja ile mashine ya chapati ambayo Rais William Ruto alikuwa ameahidi, lakini bado hajapata kwa miaka hiyo ambayo, lakini labda itakuja.
Pesa ya Raila
Labda mashine ya chapati itakuja, usijali. Kote nyani kuna huyo anasema kuna hawa ndani ya Facebook nilikuwa nimesema pia nitapitia namna hii namna hii tukisonga mbele. With him atupige tu yeyote. Hiyo ingine umeandika wewe jisomee. Kuna huyu anasema 3 years simply nothing, education rotten, health sector security, just name a few. Kuna huyu anasema what are nursing end results curbing corruption in Kenya? It's something we need to work on. Liz, huyo ni nani anaongelea kuhusu land? Anakaa selfish sana. Kenya amepiga hatua kwa ya ufisadi. Wacha hiyo bwana. Elizabeth, umetumiwa pesa ngapi since wachana na ufala wewe. Hakuna kitu amefanya. Wacha hizo nyingi mmeshindia hivyo, lakini tumesikia kauli yenu. Hayo ni maoni yako. Nitarejea hapa. We are from the book of Lamentation. What really needs to be done? Manake we cannot lament. Huenda chenye unazungumza mtu akapik na akasaidia mahali. Ni kipi ambacho kinahitajika kufanyika kwa Rais William Ruto, haswa kwa masuala ambayo Wakenya wamelia: capitation, ajira na health?
Kitu cha kwanza muhimu, Liz, ni kuhakikisha hali ya uchumi iko sawa. Na ukiangalia kwa zaidi ya miaka 3 ama 2 zilizopita, Taifa la Kenya tumekuwa tukilipa SHA. Na unajiuliza kama Wakenya tumekuwa tukilipa SHA na Wakenya bado wanasema wakiingia hospitalini hawapati matibabu, zile pesa ambazo zimetolewa ziko wapi? Na si SHA ama matibabu si kitu ambacho mtu anaweza tuambia hamna hela, tumengojea pesa kutoka China ifanye nini. La hasha, ni pesa ambazo kila Mkenya yule ambaye yuko na payslip analipa kila mwaka. So ni kuhakikisha kwamba zile pesa watu wanazozisimamia waweke pale watu ambao wanaelewa kazi yao ni nini, watu ambao wako na nia njema ya kusavu wananchi na kulinda pesa za wananchi ziweze kuelekezwa mahali ambapo panafaa. Jambo la pili, Liz, mfumo wa elimu. Ni taifa hili ni taifa ambalo linakuwa kwa sababu ya ile Education Foundation.
Yes.
Na ni kuhakikisha kwamba wale wanafunzi waweze kupatiwa nafasi nzuri ya kusoma, gharama ya kusoma iweze kushukishwa. Na imekuwa ikiendelea vizuri.
Okay.
Kila ambacho pameenda vibaya wao wenyewe wamejua. Hayo mambo ambayo yanakuja kusema oh, bursary sijui itatokelezea, una apply bursary kulingana, hiyo jambo halitawezekana kwa sababu tunajua hata wale ambao wanapeana bursary ni wanadamu. Na vile vile ambavyo zile CDF zinapeanwa kule mashinani, tunajua zile bursary zitapeanwa kwa ile njia itakuwa ni wamjua nani yule sijui, yani zinapeanwa kwa kujua. So kukuwe na ule uwajibikaji. Na jambo kubwa zaidi ambalo tunaomba kila siku ni kupigana na ufisadi, kwa sababu ufisadi ambao upo katika taifa hili ndio unaweza kuharibu kila kitu. Hakuna project ambayo inaendelea bila kuweza
Kuingia katika masuala ya ufisadi.
ndio.
Liz, mimi nimesema hatuna haja ya kupigana na ufisadi, kwa sababu tukiamua kupigana na ufisadi tutafeli.
Kwa dakika moja.
Ni vizuri tuweze kukomesha ufisadi, kwa sababu ufisadi huendelezwa na vitengo vya serikali. Vitengo vya serikali kama vile labda wizara mbalimbali pamoja na magatuzi yetu pale chini mashinani ndio yanaendeleza nini? Ufisadi. Kwa hivyo tukomeshe ufisadi iwapo tunataka taifa letu liendelee mbele.
Ufisadi.
Na zaidi ya hayo, naweza kusisitiza kwamba Rais William Ruto pamoja na serikali yake waweze kujua Wakenya walihitaji nini walipoenda kuwapigia kura, kwa sababu waliwaambia Wakenya kwamba wale walio chini watainuka kuja juu na wale ambao wako juu sahii wamezidi kuwa juu na wale wako chini wamezidi kuwa chini zaidi.
Alright. Okay.
Tafadhali naomba William Ruto, mahali popote ulipo, Wakenya bado wanakupenda, hawajachoka na wewe, lakini hakikisha kwamba umetekeleza wajibu wako kama rais ili waweze kufurahia matunda ya ushuru wao na Ukenya wao.
Alright. Kufurahia. Okay.
Tafadhali wasaidie Wakenya sababu wanakuwathamini kama rais wao.
Asante kwa hilo. Asante sana Brian, asante sana Kennedy, nyinyi wawili kupata nafasi kuwa nami siku hii ya leo. Wakati ambapo naondoka, kwa wale ambao wanatusikiza siku hii ya leo na haswa walio uongozini, wajua mambo yanaweza kubadilika, lakini wewe ambaye uliyeshika usukani una nafasi ya kubadilisha maisha ya Wakenya endapo utarudi hatua moja nyuma na kujiuliza ni kwa nini nipo katika nafasi hii ya uongozi. Am I making the lives of Kenyans better? Am I really making a difference as a leader? Inaweza kukaa ni miaka miwili imebakia ama mitatu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba una uhuru kwa vyovyote vile, in a small or big manner, kubadilisha maisha ya Wakenya kuanzia juu kwa Rais William Ruto na hata wote ambao wanatumika pamoja nawe. Wajibu na jukumu lipo kwenu kuhakikisha kwamba taifa hili linapata kuelekea katika njia iliyo bora. Malilio ambayo Wakenya wametoa kwa SHA, education na mengine, mna uhuru wa kubadilisha. Hiyo ndio kauli yangu siku hii ya leo katika kikao cha hoja. Nakamilishia hapo. Jina langu Elizabeth Mutuku, TV Radio 47, na ndio hivyo nimeondoka. Siku nyingine tutapatana hapa.